Wote tunaona Mheshimiwa Rais amejipapanua na amejipanga kuleta mageuzi makubwa kwenye taifa letu. Mheshimiwa Rais anapokuwa na maono, vision yake ya kufanya mageuzi makubwa kwenye taifa lake katika sekta zote, sekta ya madini anahangaika, sekta ya nishati anahangaika, sekta ya afya anahangaika, sekta ya elimu anahangaika, sekta ya miundombinu, kuhakikisha kwamba kila sekta inafanya mageuzi makubwa na inachangia katika maendeleo ya taifa. Kama PCCB, yani tunao wajibu kwa kweli kwa kuhakikisha maono hiyo, vision kubwa ya Mheshimiwa Rais inafikiwa. Tuna deni kubwa kwa Watanzania, deni kubwa sana. Sisi Watanzania hawatudai kuwapelekea huduma. Watanzania hawatudai kusimamia mipango yao ya maendeleo. Watanzania wanatudai sisi kama PCCB kuhakikisha ile mipango ya maendeleo na huduma zinazotakiwa kuwafikia zifike kwa ukamilifu wake. Yale ambayo Watanzania wanafikiria serikali yao iwafanyie hayawezi kufanikiwa vizuri kama miongoni mwa taasisi wezeshi ambazo zipo na sisi PCCB tukiwemo, tusipofanya kazi yetu sawa sawa. Ni lazima tuangalie dira ya maendeleo, mpango wa maendeleo uliopo, lakini maono ya rais tuliye naye sasa hivi, maono yake anataka kutupeleka wapi? Lakini tuzitizame na juhudi za serikali za awamu ya sita katika kufanya mabadiliko makubwa ya mwenendo mzima wa uchumi, upelekaji wa huduma kwa wananchi, nidhamu, maadili ya taifa hili. Lakini lazima tutizame sisi sasa kama PCCB tunao mchango gani katika kuhakikisha haya yote yanatekelezeka na tufanye nini?
Umetuelekeza namna ya kutransform utendaji wetu wa kazi ili kuendana na matarajio ya serikali, lakini matarajio ya kufikisha huduma bora kwa wananchi.